Bwana, tunaambiwa mabosi wa klabu ya Azam FC wapo hatua ya mwisho kabla ya kumshusha kiungo wa zamani wa klabu ya Simba Sport Club Sharaf Eldin Shiboub aliyekuwa akikipigia klabu ya CS Constantine ya Algeria ili kukamilisha ama kuimarisha kikosi chake. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe. Unaweza pia kutana na notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tukiwa kwenye usajili wa dirisha dogo ambalo limefunguliwa mwezi huu tarehe 15 na linatarajiwa kufungwa Januari 16 ama 15, basi Azam FC nao wametupa macho yao kwa Sharaf Eldin Shiboub ambaye zamani alikuwa anaitumikia klabu ya Simba Sport Club, au sio? Sawa. Lakini pia nikukumbushe Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja tu ambalo ni Talent Online TV. Sasa unaambiwa Shiboub aliyechezea Simba msimu mmoja wa 2019-2020 kwa sasa ni mchezaji huru tangu alipovunja mkataba wake na wa Algeria hao baada ya kukamilika kulalamika shirikisho la soka duniani FIFA kutolipwa fedha kwa wakati. Habari za uhakika ni kwamba Azam imeanza mazungumzo na nyota huyo ili waweze ama ili aweze kutua kupitia dirisha dogo lilofunguliwa katikati ya wiki hii. Ndio mambo alivyo sasa hivi pale Azam, na ni miongoni tu mwa wachezaji ambao pia waliweza kusumbua kidogo kwa ufungaji, aina yake pia ya uchezaji ilisaidia Simba kwa kiasi fulani hivi. Sio mbaya sana. Kama Azam watafanikiwa kukamilisha usajili, basi watakuwa wamepata mchezaji mzuri na mchezaji ambaye ni sahihi kwao ili kuweza kuimarisha kikosi chao. Kumbuka hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification ikiwa lengo tu ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook, kumbuka ni Talent Online TV. Asante, tukutane kwa wasaa mwingine. Bye bye.